Moja, turudi nyumbani sisi wote so that we strengthen our party. Finally, I have a very special request I want to make here. There is no one who hopes to succeed in a national endeavor of looking for votes if they are not carried by their party. Nyinyi, you are my ambassadors. Nyinyi ndio mtanizungumzia. Ninataka kuwaomba kwa unyenyekevu, I could almost kneel down. Tafadhali munipee kura wakati ukifika, muniunge mkono. Na nyinyi wanachama wa Jubilee mkiniunga mkono, that is how you will influence the others to also support me. Mutaniunga mkono? Mutanipea kura? Hebu nione kwa mkono wale wananiamini mimi mkono. Muniombee pia, tuombe Mwenyezi Mungu atulinde katika safari hii. Na mimi nina hakika, ninaamini kabisa tutafika. Na tukifika, Mwenyezi Mungu akiturejesha hapo, tukumbuke kwamba ni nafasi ya kipekee tuwe watumishi wa ukweli na tuwe watu wa kufanya mambo ambayo hayataleta kuharibu sifa ya Mwenyezi Mungu. Na tusidanganye wananchi wetu. Tuweke watu wetu pamoja, tuseme tu maneno ya ukweli. Kama kitu hatuwezi kufanya, tuseme tu hatuwezi kufanya. Tuendelee mbele. Hakuna haja ya kudanganya wananchi kila siku kuambia mambo ambayo hayawezi kufanyika na kufanya ukora, ni kana kwamba tunataka tukoni watu to support us. Tafadhali tuheshimiane, tuheshimu wananchi wenzetu, na Mwenyezi Mungu atatulinda na atatubariki. Mwishowe tutaanza sasa safari hapa, viongozi wale mko hapa. My mentors are here. Mheshimiwa Kembi Gitura, Mheshimiwa David Murathe, Mheshimiwa Joshua Thoro, nyinyi ndio my mentors. I look up to you. Mheshimiwa Nyokabi, wale mko hapa. Mheshimiwa Manje, SG, hawa viongozi mko hapa, mnajua hii dunia. Nitaanza kutembea na nyinyi, munitembeze. Ile Mheshimiwa Rais alisema, ile Mheshimiwa Rais alisema, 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 kazi ndio sio siasa, ni kazi. Ninyi ndio mtanifundisha. Na nafikiri Kenya inahitaji kazi ifanyike, ama tume siasa muda mrefu sana. Safari hii wacha tupige kazi, mambo vile tutatengeneza nchi. Lakini mimi niko tayari kujifunza na niko tayari kuwa mwanafunzi wa maana na wa heshima kwenu. And I want to repeat again to you, I will not let you down. May God bless you. And after this, the SG staff from the headquarters will carry on with any administrative activities they will engage in. And God bless you, the leaders will meet again. Tafadhali, wherever you go from here, mkikutana na watu, waambie tafadhali wanisupport, wanipee kura, na waambie mimi tu nimekuja kuomba kazi, opportunity to give Kenya an opportunity. Sijakuja kufanya mambo mengine, ni hiyo tu. Mungu na awabariki, asante sana.
Wow, wapi nduru ya makofi?